Yes, bana, tukisalia kwenye zone yetu ya MD Entertainment bado tuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukayazungumza hapa ambayo yanahusiana na masuala ya entertainment na vitu vingine kama hivyo. Sasa tunafahamu siku mbili tatu zilizopita kuna matukio mawili makubwa ambayo yalifanyika hapa Tanzania na yaliwahusisha pia mastaa wawili wakubwa ambao wanafahamika sana kwa kazi zao. Mmoja anatoka kwenye lebo kubwa sana Tanzania ambayo iko chini ya Bwana Platnumz ama Diamond Platnumz Simba, anaitwa MBOSSO Khan ambaye alijipa jina la Khan kwa sababu ya mahadhi ya nyimbo zake. Amekuwa akiimba nyimbo ambazo zinakuwa zinashabihiana shabihiana, aidha midundo, aidha melody na vitu vingine, na nyimbo fulani kutoka kusini, umeona bwana, ama bara la Asia kule kwa Wahindi, umeona eh? Sasa MBOSSO aliachia EP yake ambayo ilikuwa ime contain nyimbo kama 6 hivi kama sikosei, na ni nyimbo zote ambazo zilikuwa ni kali sana, ambazo pengine zimeweza kusikilizwa sana kupitia platform mbalimbali. Na wakati huo huo pia Harmonize naye aliachia albamu yake ambayo ilikuwa inaitwa Made for Us ambayo ilikuwa na nyimbo kama 13 14 hivi, ambayo pia na yenyewe ilifanya vizuri sana na imeacha gumzo sana pia kwenye mitandao na sehemu zingine nyingi ambazo baadhi ya watu wanaizungumzia album ya Harmonize. Sasa kuna vitu viwili ambavyo viliwatofautisha hawa mabwana. Cha kwanza, album ya MBOSSO iliambatana pia na promotion ambayo ilifanyika, yalikuwepo maandalizi ya kutosha, kulikuwa na listening party ambayo tuliiona na tuliona pia special appearance kutoka kwa wasanii mbalimbali akiwemo Shilole, Baba Levo, alikuwemo H Baba, alikuwemo hata MWIJAKU pia alifika kwenye launching ya EP ya MBOSSO, lakini pia Diamond Platnumz tuliona pia Zuchu alikuwepo na Mama Dangote alikuwepo, Haji Sunday Manara pamoja na wake zake na watu wengine wengi sana akiwemo Irene Uwoya pamoja na Aristote. Wote hawa walikuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanautengeneza usiku wa listening party kutoka kwenye EP ya MBOSSO Khan. Umeona bwana? Sasa mara baada ya kulilizi ama kuachia hiyo EP yake na Harmonize tarehe 28 kuachia pia hiyo albamu yake ya tatu, kukawa na maneno mengi sana kwamba nani atafanya vizuri, ikiangaliwa kwamba Harmonize aliachia albamu yake ya tatu bila promotion yoyote, yani aliachia tu album kimya kimya alafu akaacha itembee, japo hata ile kuposti tu kwenye akaunti yake akiandika kwamba tarehe 28 anaachia album ya tatu, no promotion, no sijui nini nini, hiyo ilikuwa ni promotion tosha pia, kwa sababu kama angeamua kuachia album bila promotion yoyote haikuwa na haja hata ya kutuambia kwamba kuna album inakuja, si tungeona tu imepostiwa ama inaachiwa, lakini kitendo cha kutuambia siku mbili kabla, manake hiyo pia ilikuwa ni tension kutengeneza kwa mashabiki zake na watu wengine ambao wangefuatilia hiyo kazi ambayo angekuwa anaifanya. Sasa kitu kikubwa ambacho kimekuja ni mara baada ya hawa watu wawili kuachia kazi zao, huyu alikuwa na EP, huyu alikuwa na album. Tukawa tunatazama sasa nani ambaye atasumbua sana kwenye mainstream kupitia sehemu mbalimbali. Sasa tukawa tumepata ushahidi kutoka kwenye mtandao wa Boomplay, ambapo tunafahamu watu wengi sana huwa wanapita pale kwa ajili ya kusikiliza kazi za wasanii mbalimbali ambao wanakuwa wanawafuatilia. Sasa kitu ambacho kimetengeneza gumzo sana ni mara baada ya Harmonize kushare kwenye akaunti yake ya Instagram, hasa hasa pale kwenye Insta story, alituonyesha kwamba kwenye mtandao wa Boomplay amepata watu ambao wamesikiliza kazi zake milioni 25 kupitia albamu yake ya Made for Us. Umeona bwana? Na hii ni kwa mujibu wa Boomplay, ambapo kwa MBOSSO Wasafi pia walishare hii ambayo imetoka Boomplay kwamba mpaka sasa hivi MBOSSO ana wasikilizaji ambao wamesikiliza kazi zake zaidi ya milioni 4. Umeona bwana? Sasa huku kuna milioni 4 ndani ya siku 4, lakini huku kuna milioni 25 ndani ya siku 3. Umeona? Kwa sababu MBOSSO Khan aliachia EP yake tarehe 27, wakati huo Harmonize akiachia albamu yake ya tatu tarehe 28. Kwa hiyo walipishana siku moja, na mpaka leo zaidi ya streams ambazo zimepatikana kwenye EP ya MBOSSO ziko milioni 4 kwenye mtandao wa Boomplay, lakini kwa Harmonize ni milioni 25. Sasa huenda hii ikaonyesha ama ikadhihirisha ukubwa wa Harmonize kwa MBOSSO kwamba MBOSSO sio msanii ambaye anaweza akashindanishwa na Harmonize. Hayo ni maneno tu, lakini pia na hizi ambazo zimejitokeza kama data ambazo pia zinaweza kama data ambazo zinaweza zikatupa ushahidi kuhusiana na hawa wasanii wawili ambao walifanya matukio yao wakiachana siku moja tu kati ya mtu na mtu. Umeona eh? Kwa hiyo njoo kwenye comment hapa chini alafu tuambie ni nani unadhani ni mkubwa zaidi kati ya MBOSSO Khan ama Harmonize, lakini pia ni nani ambaye tunaweza tukamtem kwamba amefanya vizuri sana kwenye kitu ambacho amekiachia. Aidha ni MBOSSO kwenye EP yake ndo amefanya vizuri sana na ndo ana hits kali, ana track nzuri kutoka kwenye EP Yake ama ni Harmonize kutoka kwenye albamu yake pia ana nyimbo kali. Unaweza ukaja kwenye comment pia ukatuambia, ikiwezekana pia tuambie kama ni MBOSSO, tutajie track ambazo wewe kwako zimekukosha sana kutoka kwenye EP hii. Kama ni track namba 1 tuambie kabisa kwamba track namba 1 ama namba 5 ama namba ngapi, hata kama ziko tatu kwa upande wako ambazo unaona ni nzuri, njoo. Alafu tutaona nani ambaye atavunja rekodi pia kwenye comment kwa kuona uzuri wa mashabiki ambao wanakuwa wanamfuatilia. Umeona bwana, lakini ndio hivyo. Simple news ama breaking news ni kwamba Harmonize amefikisha zaidi ya streams kupitia mtandao wa Boomplay milioni 25 na MBOSSO Khan amefikisha zaidi ya streams milioni 4 kupitia mtandao wa Boomplay. Sasa hapa njoo uniambie, tukiacha utimu na vitu vingine vingi, nani ambaye anastahili kitu ambacho amekipata? Na tuamini pengine kwamba Harmonize ana deserve kushindanishwa na Diamond Platnumz, ama kuna msanii mwingine mkubwa Tanzania ambaye tunaweza tukamshindanisha na Harmonize tukimwacha Diamond Platnumz. Yes, mimi naitwa Pone Neto na hii ni MD Entertainment.